إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءل به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الله عز وجل، Allah subhanahu Allah tabaraka wa taala, katika siku ya leo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah Allah amridhie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a al-mubiqati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo muhimu adhimu, Mtume anatufundisha tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Ikiwa utayafahamu hayo mambo saba na ukayafanyia kazi na ukajiepusha nayo hayo mambo saba, basi utakuwa katika kheri. Ima ukiyapata hayo mambo saba, utakuwa katika wale watu ambao watakaoangamia. Allah atuepushe na hilo. Masahaba qalu ya Rasulallahi, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama hum, hayo mambo saba ni yepi ambayo yatakuangamiza mwanadamu? Jambo la kwanza, ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla, na hili ndio jambo adhimu, na hili ndio itakuwa ni hotuba yetu, japokuwa katika haya mambo saba baadhi yao au baadhi ya haya mambo saba tutayazungumzia kwa uchache wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza, ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Jambo la pili, wasihru, na uchawi. Jambo la tatu, wa qatlu nafsi, na kuua nafsi, allati harrama Allah illa bilhaqi, nafsi ambayo ni haramu isipokuwa kwa haki. Wa aklu riba, na kula riba au kula riba. Wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Watawalli yaumi zahfi, watawalli yauma zahfi, na mtu kukimbia katika uwanja wa vita. Wa qatlu almuhsanati almu'minati alghafilati. Haya mambo saba ndugu zangu katika imani tutayazungumzia, lakini jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelitaja nayo ni shirki. Ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Sasa ndugu zangu katika imani, kuna kadhia ambazo zinaendelea kwenye mjitama huko kwenye mitandao kuhusiana na haya masala ya kwamba majini sijui wachawi na kuendelea. Leo tutakumbushana ama tutazinduana ili tujue hawa majini ni wakina nani na kwa nini watu wanaozungumzia majini. Je, majini Viumbe wa Allah au ni watu baki au ni viumbe baki vimekuja ghafla? Majini wameumbwa na nani? Ndugu zangu katika imani, katika sura Ar-Rahman aya ya 15, Allah azza wa jalla, wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Allah ni kweli amewaumba majini, na aya hii inathibitisha kuwa Allah amewaumba majini, ni kweli, tena kawaumba yeye mwenyewe, na aliwaumba majini kwa miali ya moto. Kwanza nataka utambue majini hawajaumbwa na moto halisia kama vile watu wanavyosema kwamba majini wameumbwa na moto, lakini ni miali ya moto. Ibn Kathir ameelezea katika aya hii vizuri kabisa kuhusiana na wao majini wameumbwa na nini, kama vile ambavyo mwanadamu ameumbwa na nini? Na udongo. Lakini hivi leo ni udongo umetokamana na manii, hivi leo wewe ni manii? Hapana. Allah anasema wa khalaqa al-janna min marijin min nar, amewaumba na miali ya moto. Mfano mzuri, unapoona hata ule mshumaa unapowaka juu kabisa pale ya ule mshumaa kuna moto huwa kama wa rangi fulani ya bluu ama kama nyekundu hivi, kama inafifia. Basi Allah azza wa jalla hajawaumba na moto halisia, amewaumba na miali ya moto. Majini wapo ndugu zangu katika imani, katika hii dunia. Lakini hivyo hivyo kuhusiana na majini, wapo majini wema ambao wanamcha Allah. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Wapo majini miongoni mwao ni wema, wanamcha Allah na wanafuata sheria ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Na wapo majini ambao ni makafiri, wamekufuru, wao hawapo katika misingi ya Allah. Kwa maana majini wapo, lakini wapo pia majini wema na wapo majini ambao wamekufuru Allah azza wa jalla. Hao majini ni wale ambao ni waovu. Hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, wapo majini ambao walikuwa wakipanda mbinguni kwenda kusikiliza wahyi. Hao majini, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Hivyo hivyo katika sura hii, sura Al-Jini, Allah ameelezea kuhusiana na majini walikuwa wakienda kule juu mbinguni na kusikiliza habari, wahyi umeshuka, ili wakisikia yale mambo, wakisikia ule wahyi waweze kuwaelezea hawa waganga ambao wako chini. Kwa maana hawa waganga ambao mnawaona wanapiga ramli, waganga ambao mnawaona wanawatabiria watu mambo, hawa wanashirikiana na wale majini ambao ni waovu, walikuwa wakipanda na kwenda kusikiliza, kisha baadaye kuwashushia zile habari hawa waganga huku mitaani. Unasikia wewe mama yako ndio kitu fulani. Sasa ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anakupa habari, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nikupeni habari, mnajua nani sheitani hushuka kwake? Yaani sheitani huyu anashuka kwa nani? Mnalijua hilo? Sasa Allah anakupa hii habari, mnajua sheitani hushuka kwa nani? Tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Hawa mashayatini hawa huwashukia watu waongo, na waganga pia ni waongo, kama vile ambavyo wanaongopea watu. Sheitani hushuka kwa mtu mwongo na mtu mwenye madhambi. Sasa Allah anatuambia hawa mashayatini huwashukia watu warongo na watu wenye madhambi, kuchukua zile habari kule juu. Walikuwa wakienda na kusikiliza hizo habari na kusikiliza ayati na kuja kuwaelezea hao wapiga ramli, sijui makuhani, Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza, man ata arrafan, yeyote atakayekwenda kwa arrafan au kahinan au kuhani, fasaddaqahu bima yaqulu, na ukamsadikisha kile alichokisema yule kahinan, yule mpiga ramli anayetumia picha, anayetumia kioo, anayetumia viganja, kikombe, anachora chini. Hawa ndio wanashukiwa na mashayatini. Mtume amekataa na akasema faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakayewaendea hawa basi atakuwa amekufuru aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hivyo hivyo majini walidhani watamkimbia Allah, lakini walikiri na kukubali na kutubia mbele ya Allah wale majini wema. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ard wa lam nu'jizahu haraba. Majini walikubali, walijua kwamba watamkimbia Allah, watamshinda katika hii ardhi, lakini hawakuweza. Na katika majini wema wakajikurubisha kwa Allah na wakamcha Allah, na ndio maana kuna majini wema na wale ambao ni makafiri. Ndugu zangu katika imani, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa, kulikuwa na wanadamu wakiwaendea wakitaka msaada kwa majini, wakienda kwenye misitu, maporini, wakihitajia hifadhi kuhusiana na majini, wakaomba hifadhi, lakini wale majini waliwazidishia uoga na hofu na kuwapoteza. Sasa katika hili ndio haya mnayoona yanaendelea huko kwenye mitandao kwamba majini wapo, majini wana uwezo wa kutoa pesa, majini wana uwezo wa kuwatajirisha watu. Hawa mabwana wanashirikiana na hawa majini ambao ni makafiri, ambao wamemkufuru Allah. Na ndio hawa waganga mnawaona, au baadhi ya watu wakijiita ni mashehe, kwamba wao wanashirikiana na majini ili wakusaidie wewe uweze kupata mali. Hawa mabwana ni waongo. Na kama wewe ulishawahi kwenda au ulishawahi kujaribu kwa sababu ya shida ulizokuwa nazo, alafu ukasema naomba unisaidie niweze kutajirika, ukapewa pete, ukapewa mkufu, ukapewa chochote kile cha kuning'iniza kwenye gari yako, cha kuweka kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, ili wewe upate msaada wa majini waweze kukutajirisha, basi ndugu yangu wewe ulipotea. Ndugu zangu katika imani, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ash-shayatina yastariquna as-sam'a fayaqdhifunahu ila awliyaihim fayakdhibuna ma'ahu mi'ata kidbati. Hawa mashayatini ndugu zangu katika imani, labda huenda watu wakawa na hawaelewi, kuna baadhi ya mambo huwa wanayasema ni ya kweli na Mtume amethibitisha. Hawa mashayatini kuna baadhi ya mambo huwa wanayasema ni kweli. Si wewe unatoka hapo unaenda kwa mganga, kisha ukishafika pale anakuambia wewe usizungumze chochote, mimi najua yako yote. Na baadhi ya mambo anayokutajia, mbona ni mule mule, mbona hili jambo unaniambia ni kweli, hicho unachokisema ni kweli, huyo ndo adui wangu mimi. Na ukitizama huyo mtu alokutajia, mara nyingine huenda hamna maelewano mazuri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuthibitishia kwamba hawa majini au hawa mashayatini huwa wanasema baadhi ya maneno ni kweli, lakini katika jambo moja ambalo ni la ukweli huwa wanachanganya na mambo 100 ambayo ni ya uongo. Na kwa kawaida ya waganga hawa unawaona mtandaoni wakijitangaza kwamba wao wana uwezo wa kufanya wewe ukapata pesa, wao wana uwezo wa kuongea na maiti aliyekufa, eti kama kuna mali Alikuwa anazijua. Unajua kuna vitu vingine ni vya ajabu. Mtu alikuwa hai, alikuwa anatambua, akienda akirudi, anazungumza, tunamsikia, alafu hivi leo ameshakufa, alafu ndo tunaambiwa eti kuna mti sijui wa mpingo, ukienda ukipiga pale kwenye kaburi, yule maiti tutazungumza naye, alafu atuambie mali zimewekwa wapi. Huu ni urongo wa wazi, na hao watu wabidi tuwarudi na kuwalingania katika tauhidi na kuwakataza watu katika shirki, kwa sababu waman yushiriki billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amekataza ushirikina. Waman yushiriki billahi faqad iftara ithman adhima waman yushiriki billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah amekataza masala ya shirki, lakini hawa mabwana ukiwaangalia ni kama mashehe wengine wanavaa kama mnavyoona tumevaa sisi, kofia, kanzu, mpaka na majoho, na wanasema kwamba majini wako wana uwezo wa kutoa pesa, na majini ukiwatumia vizuri watakusaidia, kana kwamba ukizungumza unaambiwa hujasoma wewe. Sasa swali ni moja, ili tuwajue majini, kwa sababu ni viumbe ambao hatuwaoni. Nisbatun ila ruh, majini wamenasibishwa na roho. Wewe una kiwiliwili, unaweza ukapita pale na ukagonga ule ukuta. Jini ana uwezo wa kupita pale kwa sababu yeye ameumbwa, nisba yake ni roho, ni roho. Yeye ni roho kama roho, hajaumbwa na kiwiliwili. Na haya, ukisikia mtu amepatwa na maradhi ya kiroho, ukisikia hasad, haya ni maradhi ya kiroho. Wewe hasad ushawahi kuiona? Isipokuwa mtu mpaka atakapodhurika. Ushawahi kuona uchawi? Isipokuwa mpaka mtu utakapompata. Ushawahi kumuona jini live kwa sura yake, ana sura. Haya majini tutawajuaje? Isipokuwa tumeelezwa na wakimsingizia Nabii Suleimani kwamba Nabii Suleimani alikuwa na majini, alikuwa anamiliki majini, alikuwa na pete, pete yake ilikuwa akifanya hivi pesa zinapatikana. Haya, nyinyi kuna nani? Nyinyi ni manabii? Wewe ni nabii? Wewe ni nani? Man anta? Wewe ni mwanadamu wa kawaida, huna unachokijua isipokuwa mpaka usome. Ndugu zangu katika imani, mjitama unaangamia. Na haya ni katika hayo mambo saba, ijtanibu sab'a mubiqat, tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza, nayo ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Au bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa sharri ma yakhruju fiha wa sharri ma dhara fil ard wa sharri ma yakhruju minha wa min fitani llaili wan nahari wa min tariqi llaili wan nahari illa tariqan yatruku bighayri ya rahman. Ibadallah, enyi waja wa Allah azza wa jalla, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ndugu zangu katika imani, huyu shetani ni adui wetu, na ukimwona mwanadamu anashirikiana na hizi mbinu za shetani, basi huyu pia ni adui. Waman lam yukaffir mushrikina au shakka fi kufrihi au sahaha madhhabahu kafar. Si watu wanakataza ushirikina, alafu wewe unachukia, wewe unaumia. Elimu ni bahari. Hii bahari gani? Mbona watu wanaogelea sana? Bahari gani hii elimu ambayo haijaelezwa? Alafu basi toa moja kwamba sisi tumesema hivi, ukivaa hirizi unaweza ukatoka ukajificha ukavaa pete, alafu ukaitakidi ile pete inakunufaisha wewe na wateja kwenye ofisi yako. Bwana, umefanya shirki, unamtegemea nani? Hii ni asbabu. Je, ni asbabu ya riziki?
Vua hiyo pete yako, tunakubainishia wewe unafanya shirki. Hasbi Allah wa ni'mal wakil wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Mtegemee Allah. Kasomeni nyie, imekuja juzi juzi, karibu ni bahari. Sasa hii bahari mimi najiuliza, hii bahari bahari gani? Bahari ya Hindi ya wapi? Na hiki ni kiburi. Kiburi ni mtu kukataa haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-kibru batarul haqq wa ghamtu nnas. Kiburi ni mtu kuikataa haki na kuwadharau watu. Hichi ndio kiburi. Kiburi sio kuvaa vizuri au kuvaa au kutembelea gari zuri, isipokuwa usifanye riaa. Kiburi ni kuikataa haki. Sasa unapoambiwa hawa majini wameelezwa kwenye nini? Allah mwenyewe ndo amewaumba hawa majini na yeye ndo amewaeleza katika sura Al-Jinn kwamba walikuwa wakienda juu na baadhi ya majini walikubali wakaisikiliza Qur'an, inna sami'na Qur'anan ajaba, wakakubali. Kwa mara kwanza hapa tunaonyesha kwamba kumbe majini wanasikia. Haya masikio yao umeshakuyaona ikoje sikio la jini? Ama ndio hizi picha, kuna watu wanatengeneza picha kwenye mitandao kuonyesha huyu ni jini. Jini anakaa kwenye mtandao, kwenye simu, tena mara nyingine akiongea eti sauti ya kunguruma. Jini hawezi kukaa katika simu. Nani ulipiga picha wapi jini? Kwa hiyo kuna kufuru ambazo zinaendelea na baadhi ya watu wanajifanya wao ni mashehe. Sasa Allah anakuambia sheitani sisi ni adui wetu, wa imma yanzaghannakum shaitanu nazghun fasta'idh billahi. Sheitani akitaka kukughuri wewe ili utoke katika njia ya Allah, basi taka msaada wa Allah, asikudanganye sheitani, asikuzaini ukapata fikra kwamba mbona maisha yamekuwa magumu sana, kwani hawa majini si kama Allah, hawa si wana mali hapa kule kwenye migodi kule kuna watu wanafanya kufuru nyingi. Mtu ili apate ni madini na sheitani mjanja sana. Ndio maana watu walipoenda mashambani maporini kutaka msaada kwa majini, majini wakawapa hofu wale wanadamu. Lakini asili mwanzo majini walikuwa wanaogopa wanadamu. Mwanzo kabisa walipoumbwa majini, hawa wanadamu wakawa ni tofauti na majini. Kwa maana majini wakaanza kuona hapa kunaharibiwa. Sasa leo wewe unaogopa jini ili uingie katika kufuru, angalia mashaitani wanaofanya, si unaitwa wewe kwenye kilinge cha mtu fulani, cha shekhe fulani. Baadhi yao wanajiita ni mashehe, wanakuambia hivi, lazima tufanye kafara. Haya kafara inahusiana na wewe umefanya nini katika Uislamu ili ni kafara ya kile ulichokifanya. Na wengine mpaka wakisoma hadithi, dawu maradhakum bi sadaqa, yatibieni maradhi yenu kujitolea sadaqa. Ndio sadaka hii ya kuchinjia jini. Ili dini akusaidie lazima ukufuru, lazima. Ma yahsul bimuawanati shayatin bidarbin min at-taqarrub ilayhi, ili sheitani akusaidie wewe lazima ujikurubishe kwake. Msahafu huu Qur'an unabidi uingie naye chooni, ukanyage msahafu pale mlangoni bila kusoma hata dua ya kuingilia pale chooni. Uingie mara saba, utoke mara saba, kama ambavyo wanafundisha wao. Sasa ukifanya hivyo, sheitani anachotaka yeye ndio hicho. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, ndio lengo lake, wewe ukufuru atakusaidia. Kitabu kinaitwa Ifrit min al-Jinni, ndani yake Suratul Fatiha imegeuzwa chini juu, ni kufuru. Ili mambo yako yafanikiwe, usitumie zafarani, tumia damu ya mwanamke anapokuwa katika siku zake, uandikie kopi.
Sehemu fulani uogee, ulalie, lazima ukufuru. Allah anasema ule ni mchafu, lakini shetani anakuambia hivi, akwambii shetani pale, anakuambia si mganga. Kwani shetani ndo amekuja pale? Si anakuambia mwanadamu kama wewe, na mara nyingine ukisoma naye akaja akasoma. Wenyewe wanasema ni elimu dunia, lazima usome elimu ya dunia. Elimu ya dunia ndio ya kukufuru. Na wengine wakisema lazima ujifunze, utajuaje? Wewe unakataza pombe, wewe umejuaje kama pombe ni haramu? Wewe umejuaje ladha yake? Sasa hao ni baadhi ya watu wenye fikra potofu, ili wawahuri watu hao wanasaidiana na mashayaini. Tunakubali kweli kwa idhini ya Allah, jini mchafu, sheitani mchafu, ni kweli kwa idhini ya Allah ana uwezo wa kumdhuru mwanadamu. Huenda unaumwa na maradhi, unaenda hospitali, unapimwa, lakini ugonjwa hauonekani. Hatukatai. Huenda unaomba kazi, maisha yanakuwa magumu. Ni kweli sheitani anaweza kusababisha kwa idhini ya Allah, na kwao ni mtihani. Unaweza ukapata ajali kweli, sheitani akasababisha, lakini kwa idhini ya Allah. Unaweza ukaonekana wewe ni mbaya mbele za watu, lakini sheitani akasababisha kwa idhini ya Allah. Ndio unafanyaje? Yaani moto unauzima kwa moto, subutu. Huwezi kuzima moto kwa moto. Allah azza wa jalla, wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahma wa rahmatun lilmu'minina wa la yazidu dhalimina illa khasara. Wewe mtegemee Allah azza wa jalla, utaona atakapokusaidia. Kwani si walipita manabii? Kwani hawakupatwa na uchawi? Mtume alirogeka suhira mpaka akajinjikiwa, mtume alipatwa mpaka sura zinashuka hizi, Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Ikhlas, sababu mtume alirogwa. Kwani Allah alikuwa hajui ni mtume wake? Kwa nini huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akumtafuta mganga akampigia hapo? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza na hao majini? Hebu nisaidie, kinachovuma ni nini? Lakini Allah alitufundisha sisi tiba ya kisheria utakapopatwa na mitihani wewe mwanadamu, na sio ushirikina. Shirki itakuangamiza wewe. Mganga anakuambia ili mambo yako yaende, lazima ufanye kitu fulani, uchinje mnyama. Wewe huwezi kuoa siku ya harusi yako mpaka mganga aipitishe tiki. Leo bana, hii harusi haitowezekana bana, tarehe 14 mida ya jioni jioni, watu wanaozeshwa mpaka saa 8 za usiku. Hapo sasa ndio jini wako wa bahati, hapo sasa ndio nyota zako na nyota ya mwenzako ndio zimeendana. Man iktabasa ilman min an-nujumi iktabasa shu'batan min as-sihr, atakayejifunza yoyote elimu ya nyota amejifunza sehemu katika uchawi. Sana basa, na ukizidi kujifunza unajifunza uchawi wewe. Kwa hao mabwana mnaona wanajifanya wanayajua mambo ya ghaibu. Hakuna mtu anaweza kujua ghaibu hata siku moja. Wanadamu asome atakaposoma hawezi kujua ghaibu, na kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hajui ghaibu isipokuwa mpaka afunuliwe na Allah baadhi ya mambo. Lakini waganga walipo wanakuambia jambo moja la ukweli, bwana, wewe anayekufanyia kitu fulani ni mtu fulani, na wewe kweli kuna siku lapo ulimuona akiokota mchanga wako ulipokanyaga. Sasa si anakuambia hili la kweli moja, haya mengine yote anakufikirisha wewe. Sasa mwanadamu usikubali kudanganywa sheitani, kama bwana ni machawi. Wewe usiogope mambo wewe ni mchawi. Tena linganieni watu katika tauhid, wafundisheni watoto wenu tauhid, mwambie mwanao kwamba mwanangu, muogope Allah. Idh qala al-imam ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwambie mtoto wako shirki ni dhulma kubwa, anamdhulumu Allah. Kufanya shirki wewe unamdhulumu Allah. Ndugu zangu katika imani, yako mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache haya ambayo Allah ametujalia katika siku ya leo kuhusiana na jambo zima la watu kutumia majini wakidai kwamba hawa majini wana uwezo wa kuwatajirisha watu. Sio kweli, isipokuwa kama ukufuru. Allahumma inna na'udhu bika min al-'ajz wal-kasal wal-jubni wal-bukhli wal-harami wal-qaswati wal-ghaflati wal-'ailati wal-dhillati wal-maskanati wal-faqri wal-kufri wash-shirki wal-fusuqi wash-shiqaqi wan-nifaqi wa na'udhu bika min as-samam wal-bakam wal-junun wal-judham wal-baras wa sayyi al-asqam ghalabati al-jahl wa qahri ar-rijal zawal ni'matika wa tahawuli 'afiyatika wa fujaati ni'matika jahli al-bala' wa daraki ash-shaqa'i wa su'i al-qada'i wa shamatati al-a'da'i.